Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru ni mojawapo ya maeneo makuu ya utalii, ila hivi karibuni imegeuka kuwa eneo la uhalifu, mauaji, unajisi, vyote hivi vikiwa vinatokana na biashara ya uvuvi haramu. Kwa siku 4 sasa, Brian Odhiambo hajulikani aliko baada ya kukamatwa na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS, huku Eliud Ochieng akiuguza majeraha ya risasi aliyopata wakati wa maandamano ya kutaka kujua aliko Odhiambo. Isitoshe, mwanamume mwingine Moses Olwenyi amemgeukia ama amegeuka kuwa mlemavu kutokana na kichapo, huku baadhi ya wanawake wakilalamikia kudhulumiwa kimapenzi wanapokamatwa. Haya hapa ni makala ya makovu ya uvuvi haramu wa Ziwa Nakuru yaliyoandaliwa na mwanahabari Ken Gashuhi.
Hii ndiyo imekuwa taswira nje ya mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru juma hili, uvuvi haramu ukizua mgogoro kati ya maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS na wakazi ambao wanawatuhumu maafisa hao kwa mauaji, mashambulizi, kutoweka kwa wavuvi pamoja na unajisi. Mwathiriwa wa hivi karibuni akiwa Brian Odhiambo ambaye alikamatwa na maafisa hao siku ya Jumamosi baada ya kuripotiwa kuingia mbugani humo bila idhini.
Kijana amekuja mbio, kukakaa kidogo, magame rangers pia wamefika wanne, wakamwangusha chini, wakaanza kumchapa mateke za kichwa, mateke za kichwa. Nikaanza kupiga nduru, kupiga nduru tena, wameona hivi wamembeba.
Hakuna hata mtu mmoja wa KWS ametoka akatuambia kulienda hivi na hivi. So mimi sijui wanataka aje.
Sijui huyu bibi yake nitapeleka wapi na watoto wawili. Wanipe tu mtoto wangu, iwe amekufa, iwe ako hai, iwe amevunjwa vunjwa.
Licha ya haya, maafisa wa KWS wanatuhumiwa kuendelea kutumia nguvu kupita kiasi. Eliud Ochieng mwenye umri wa miaka 22 akipigwa risasi Jumanne jioni wakati wa maandamano ya kupigania haki ya Odhiambo.
Babuni zao zinatoka zinatusumbua huku nje, nyatu ui ngiri zinatoka zinaishi huku nje na sisi hatuui. Mulikeni mguu, amenimalizia mguu.
Tumetuma watu yetu ya Scenes of Crime pale kuweza kuona, because kulikuwa na vijana inasemekana wamekata hiyo ua na kuingia kule ndani kuwakisha moto.
Katika eneo la Mwariki Nakuru Magharibi, ambapo mamia ya familia zilihamishwa na ongezeko la maji ya Ziwa Nakuru, tunampata Moses Ochai ambaye amesalia na makovu mabaya kutokana na kichapo cha maafisa hao waliompata usiku wa Januari 8 mwaka huu.
Wakanipiga mpaka wakasema huyu hawezi toboa kufika kwa waya. Wakachukua nguo zangu zote, wakasema wache huyu akuliwe na fisi. By saa 8:30 nikajivuta mpaka mahali kwa kichaka kidogo hivi, nikalala mpaka asubuhi.
Wanawake pia wanahusika haswa katika kusafirisha samaki hao kutoka ziwani, ila wanadai kuwa wamekuwa wakipitia ukatili wa maafisa hao ikiwemo kunajisiwa, visa ambavyo haviripotiwi kwa hofu kuwa watachukuliwa hatua za kisheria.
Anakuuliza chagua kama hivi saa hii na kumaliza na kutupia fisi juu unataka maisha, unachagua akurep, na kama anakurep anakuambia usijaribu kuongea juu hapo huwezi kuongea tena, kesho utarudi kutafuta namna.
Baadhi ya waathiriwa wameyapoteza maisha yao mikononi mwa maafisa katili, wakiwemo Derrick Odhiambo na Kevin Ganira ambao vifo vyao viliripotiwa katika vituo vya polisi vya Barut na Ronda, wengine wakijeruhiwa kwa risasi.
There have been more than 4 cases, murder cases by the KWS, which we have already documented, even with the relevant authorities. And last year, four boys were shot. Up to now, no justice has been seen.
Juhudi za kupata majibu kutoka kwa afisa msimamizi wa mbuga hii David Oyugi hazijafua dafu, ila hapo awali alikiri kuwa kisa cha kutoweka kwa Brian Odhiambo kinachunguzwa. Ken Gashuhi, KTN Nakuru.
Na mtazamaji, makala hayo ya makovu ya uvuvi haramu yananipa fursa ya kutupa jicho madukani. Nitakuwa narejea na mengi hivi punde na kusihi usiende mbali.